Karibu kwenye utabiri wa nyota zote kwa wiki nzima. Tutaangazia katika mapenzi, kazi, fedha na mpaka afya. Lakini kumbuka, huu ni mwongozo wa nishati za kiulimwengu. Kwa hiyo chukua yale yanayokusaidia na yanayokuhusu na acha yasiyoendana na safari yako. Kama umejikuta umepata video hii kwa namna moja ama nyingine, tambua wewe tayari ni mtu mwenye mafanikio. Hii ni channel kwa ajili ya watu ambao wanataka mabadiliko chanya katika maisha yao. Kwa hiyo ukiamini kwamba wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu ambaye tayari umefanikiwa na itakuwa hivyo katika maisha yako na utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Kwa Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema kwa jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Unaweza kuandika hapo chini kwenye comments amina, au ninapokea baraka hizi, au ninaamini mimi ni mtu mwenye mafanikio, na hakika itakuwa hivyo. Karibu sana. Tukianza na utabiri wa nyota ya punda. Kwa wiki hii watu wenye nyota ya punda mtasikia nguvu mpya ndani yenu. Mtakuwa na msukumo wa kuanza miradi mipya au kurudia ndoto mlizoziacha. Yaani kama kuna kitu uliwahi kuahirisha hapo nyuma, wiki hii utajikuta unapata nguvu ya kuanza kukifanya tena upya. Na tukija katika upande wa mapenzi, watu wenye nyota ya punda mnashauriwa kupata muda wa kusikiliza zaidi kuliko kuongea. Yaani kama wewe una mpenzi au upo ndani ya ndoa, pata muda zaidi wa kusikiliza kuliko kuongea. Hii itakusaidia sana na itakuletea faida na pia itakuepusha na migongano. Kwa upande wa fedha, wiki hii fedha zinaonekana kuongezeka kwa kupitia juhudi zenu binafsi, lakini msikimbilie kutumia fedha au msikimbilie kufanya matumizi makubwa ya fedha. Tukija katika upande wa kiafya, watu wenye nyota ya punda mnashauriwa kuepuka msongo wa mawazo. Na hii unaweza kuepuka kwa kufanya mazoezi ya kupumua au tunasema meditation. Fanya meditation mara kwa mara, itakusaidia sana kupambana na huo msongo wa mawazo. Utabiri wa nyota ya ng'ombe. Wiki hii watu wenye nyota ya ng'ombe, nyota yenu inasema kwamba hii wiki itakuwa ni wiki ya utulivu pamoja na uthabiti. Watu wenye nyota ya ng'ombe pia mtapendelea kukaa karibu na familia au watu mnaowaamini. Unaweza kujikuta unatamani kwenda kusalimia ndugu zako au kusalimia wazazi wako. Na pia katika upande wa mapenzi, watu wenye nyota ya ng'ombe, kuna nafasi ya kudumisha uhusiano kwa vitendo vidogo vya upendo. Kwa mfano kama vile kumletea zawadi mwenza wako au kumsifia kwa kupendeza au kumsaidia shughuli za nyumbani. Hivyo vitu vyote vitaimarisha upendo. Katika upande wa kazi, watu wenye nyota ya ng'ombe wiki hii mnasisitizwa kuzingatia maelezo madogo. Haya maelezo madogo yatakupa mafanikio makubwa. Kwa hiyo usipuuze maelezo madogo madogo wala usiyadharau. Hiki ni kitu cha msingi sana kwenu. Na kwa upande wa fedha, watu wenye nyota ya ng'ombe, nyota yenu inasema wiki hii fedha itakuwa ni nzuri au itaflow vizuri, lakini mnasisitizwa kuepuka hasira za manunuzi ya haraka. Yaani hasira zako usije ukazielekeza katika kufanya manunuzi ya haraka haraka au ya kukurupuka. Tulia na tuliza kwanza hisia zako, ndipo ufanye matumizi ya pesa. Na katika upande wa kiafya, chakula cha asili wiki hii ndio kinamata zaidi. Pendelea kula chakula cha kiasili. Hapa ninamaanisha epuka vyakula vya kiwandani, epuka soda, epuka mikate, epuka junk food za aina zote. Hii itakusaidia kukupa mwanga mpya pamoja na nguvu mpya mwilini mwako. Vyakula vilivyokuwa processed vitakuletea shida ya kiafya kwa wiki hii. Utabiri wa nyota ya mapacha. Watu wenye nyota ya mapacha, wiki hii nyota yenu inasema kwamba akili zenu zitakuwa na mawazo mengi pamoja na ubunifu wa hali ya juu. Unaweza kujikuta unatamani kubuni vitu mbalimbali, na hata kama upo nyumbani unaweza kujikuta unatamani kubuni mitindo tofauti tofauti ya upangaji wa vitu hapo nyumbani kwako. Utatamani kubadilisha kitanda, utatamani sijui sofa uliweke hapa, ulisogeze upande huu. Na pia kama wewe ni mfanya kazi au mfanya biashara, utajikuta unatamani kufanya mipango mipya katika kazi zako za kukuingizia kipato. Sasa nyota yenu inawaambia hivi kwa hii wiki, huu ni muda wa kuandika, kupanga au kushirikisha maoni mapya kazini. Yaani kama una watu unaoshirikiana nao kazini, huu ndio muda sasa wa kupanga mikakati mipya. Kwamba bwana, sasa tufanye hivi na hivi na hivi, tutoe hiki tuweke hiki, nitafika mbali. Lakini pia katika upande wa mapenzi au mahusiano, watu wenye nyota ya mapacha mnasisitizwa kwamba msisite kueleza hisia zenu kwa uwazi kwa watu mnaowapenda. Kama ulikuwa una sita sita siku zote za nyuma, sasa hii wiki ni wiki yenu. Funguka kadiri unavyoweza, wala usiwaze kuhusiana na matokeo. Kama nyota imesema ndio, basi wewe fanya, utapata matokeo mazuri, wala usiogope. Na katika upande wa pesa, kwa watu wenye nyota ya mapacha, wiki hii kuna uwezekano wa kupata habari njema kwa kupitia mawasiliano. Unaweza ukapigiwa simu au ukapokea ujumbe mfupi wa maneno. Kwa hiyo kama kuna dili ulikuwa unalisikilizia, linaweza likatiki wiki hii. Kwa hiyo kaa mkao wa kula, kaa tayari kupokea habari njema. Lakini pia watu wenye nyota ya mapacha, wiki hii mnasisitizwa kuepuka majungu kazini. Yaani kama wewe ni mwajiriwa huko kazini kwenu, epuka majungu, epuka migongano na watu. Hii itakusaidia sana na inaweza ikakuepusha na bahati mbaya. Na tukija katika upande wa kiafya, watu wenye nyota ya mapacha, ili afya zenu ziweze kuimarika kwa wiki hii, mnasisitizwa au mnatakiwa kuwa karibu na watu watakaowainua kiakili, au tuseme mnatakiwa kuwa na watu ambao ni positive. Usikae na mtu ambaye atakulet down, atakuvunja moyo, atakutisha. Kaa na mtu ambaye vibration zake zipo juu, utafanikiwa. Utabiri wa nyota ya kaa. Watu wenye nyota ya kaa wiki hii mtajikuta mnapata hisia za kutaka kulinda mioyo yenu pamoja na familia zenu. Universe itawaepusha na vitu ambavyo vitaumiza mioyo yenu pamoja na familia zenu. Na pia kuna nafasi ya kuimarisha mahusiano ya kifamilia au kupata msaada kutoka kwa mtu wa karibu. Anaweza akapatikana mtu ambaye atapatanisha migogoro yenu ya kifamilia, au mtajikuta ninyi wenyewe mnatamani kusuluhisha migogoro yenu. Na kwa upande wa mapenzi, watu wenye nyota ya kaa wiki hii, mahusiano yenu yanahitaji uvumilivu. Yaani vumilia yote hayo unayoyapitia. Na pia nyota yenu inasema kwamba wiki hii muwe makini sana na suala la mawasiliano. Katika suala la mahusiano, yaani mawasiliano yatasaidia sana kuimarisha mahusiano yenu. Na kwa upande wa fedha, epuka mikopo au gharama zisizopangwa. Hii sio wiki ya kukopa kwenu ninyi watu wenye nyota ya kaa, kuwa makini sana na hilo. Na pia katika upande wa afya, mnasisitizwa kupumzika na pia mpate muda wa kulala zaidi. Hii itasaidia sana kuweza kupumzisha nafsi zenu pamoja na miili yenu. Utabiri wa nyota ya Simba. Watu wenye nyota ya Simba, wiki hii itakuwa ni wiki yenu ya kung'ara au wiki yenu nzuri sana. Katika suala la kazi, watu watakuwa wanawatazama kama ninyi ni viongozi. Sasa mnasisitizwa, hakikisha mnatumia hii nafasi kuonesha uhalisia wenu na sio majivuno. Usije ukajikuta unalewa sana sifa au unatumia vibaya madaraka yako. Hapana, itumie hii nafasi katika kuonesha uhalisia wako na pia itumie vizuri katika kujistawisha wewe mwenyewe pamoja na jamii inayokuzunguka. Na katika upande wa mapenzi, nyota yenu inasema kwamba wiki hii itakuwa ni wiki ya moto sana. Yaani mapenzi yatakuwa moto moto. Kwa hiyo ni muda wa kushiriki adventure au muda wa kwenda kufanya ugunduzi mpya au kusafiri pamoja na mpenzi wako. Au mnaweza kutumia wiki hii kutoka out na kuenjoy kwa pamoja. Na tukija katika upande wa fedha, watu wenye nyota ya Simba mjiandae kupokea zawadi au bonus. Na zawadi hii inaweza kutoka katika sehemu ambayo usiyoitarajia au sehemu ambazo wewe unazijua. Kwa hiyo kaa tayari. Kwa upande wa kiafya, mnasisitizwa mjipe muda wa kujitunza miili yenu. Unaweza ukafanya mazoezi au ukafanya massage. Hii itakusaidia sana. Utabiri wa nyota ya Mashuke. Watu wenye nyota ya Mashuke, wiki hii itakuwa ni wiki ambayo inawapa hamu ya kupanga na kusafisha maisha yenu. Unaweza kujikuta unatamani kupunguza watu wasiokufaa au kupunguza mahusiano na watu wasiokufaa. Na pia nyota inasema kwamba huu ni wakati wenu bora wa kutengeneza mpango wa muda mrefu. Kama nilivyosema katika kipindi au siku ya mwezi mwandamo, hii wiki watu wenye nyota ya Mashuke ni wakati wenu wa kutengeneza mpango wa muda mrefu. Kama kuna biashara ulikuwa unataka kufanya, ianzishe wakati huu. Na kama kuna mkataba ulikuwa unataka kuingia, wiki hii ni wiki nzuri kwako ya kufanya mikataba ya muda mrefu. Utakuja kupata mafanikio makubwa sana. Na katika upande wa mapenzi, watu wenye nyota ya Mashuke mnashauriwa mpunguze ukali, muwe mnaongea kwa upole, msije mkaonekana wakosoaji kupita kiasi. Hii itawaletea bahati nzuri katika upande wa mahusiano. Upole ndio silaha yako kuu kwa wiki hii. Ukali hautakusaidia chochote. Kwa upande wa fedha, watu wenye nyota ya Mashuke, wiki hii mnahitaji nidhamu zaidi katika upande wa fedha. Itakuwa vizuri zaidi mkiandika budget kabla ya kuanza kufanya matumizi. Na katika upande wa kiafya, mnatakiwa kuepuka wasiwasi na msongo wa mawazo. Kwa hiyo jitahidi kufanya shughuli za kupunguza msongo wa mawazo na pia fanya meditation kwa sana. Utabiri wa nyota ya mizani. Watu wa nyota ya mizani, wiki hii mtajikuta mnapata nguvu ya mahusiano. Yaani utajihisi unavutwa zaidi kuwa na marafiki au washirika wa karibu. Kwa hiyo kama wewe upo single, hii ni wiki nzuri sana ya kuanzisha mahusiano. Nyota ipo upande wako. Na pia kama wewe tayari una mahusiano, aidha una mpenzi au upo ndani ya ndoa, hii ndiyo wiki yako ya kuimarisha mahusiano yako au ya kuchochea mapenzi katika mahusiano yako. Na katika upande wa kazi, wiki hii watu wenye nyota ya mizani mnashauriwa kupata muda wa kushirikiana na watu wengine. Yaani usiwe unafanya kazi kivyako vyako. Kuna mtu atakuja kukupa msaada mkubwa sana. Kwa hiyo zingatia sana hilo. Usipende kukaa kivyako vyako, jichanganye na watu. Na katika upande wa fedha, wiki hii fedha zitakuwa ni za wastani kwenu watu wenye nyota ya mizani, lakini pia msiogope kuomba ushauri wa kifedha. Yaani kama kuna mtu unamwamini anaweza akakupa ushauri au msaada, usisite kumfuata. Nyota inaweza ikawa ipo upande wako na unaweza ukaja kupata bahati kubwa sana ya kipesa. Na katika upande wa kiafya, epuka sana msongamano. Usipendelee kukaa sehemu yenye makelele mengi au yenye msongamano wa watu wengi. Tafuta mazingira yenye utulivu. Utabiri wa nyota ya nge. Wiki hii watu wenye nyota ya nge mtajihisi mnapata utulivu wa kiakili zaidi. Mtajikuta mnakuwa na nguvu za ndani ambazo zitawasaidia kushughulikia siri zenu pamoja na maumivu ya zamani. Hizi nguvu za ndani ni zile vibrations. Kwa hiyo jitahidi kujitengenezea mazingira ili hizo nguvu zako za ndani ziwe positive. Na ili vibrations zenu za ndani ziweze kuwa nzuri na positive, hakikisha unakaa na watu ambao watakujenga, kaa mazingira yenye utulivu, pendelea kukaa mazingira ya nature kama vile baharini, kwenye fukwe za bahari, kwenye sehemu yenye miti mingi, sehemu yenye sauti za asili, sauti za mivumo ya upepo, sauti za miti, sauti za wanyama na ndege. Na pia jiepushe na makelele ambayo yatashusha vibrations zako, kama hii miziki ya kisasa, sauti za viwandani, pamoja na Kukaa na watu ambao watakupa maneno ya kukuvunja moyo au ya kukufanya ukate tamaa. Tukija katika upande wa mapenzi, watu wenye nyota ya nge wiki hii mnatakiwa kujikita katika kuamini zaidi. Yaani amini kile unachokiona, unachokihisi au unachokisikia. Msijifanye kuwa na mioyo migumu. Kwa mfano, kama ndio ulikuwa unataka kuingia kwenye mahusiano, lakini upo njia panda, unajishauri shauri, niingie au nisiingie, legeza moyo wako na ingia. Kama unachokiona au unachokisikia unahisi ni kizuri, basi lainisha moyo wako. Na pia kama tayari ulikuwa kwenye mahusiano na ikatokea migogoro fulani, lakini mpenzi wako au mwenza wako akataka umsamehe, mwanze upya safari yenu, muamini. Amini kwamba ni kweli amejifunza na yupo tayari kuanza safari mpya ya mapenzi na wewe. Kwa hiyo usifanye moyo wako kuwa mgumu sana, lainisha moyo wako. Na tukija katika upande wa kazi, kuna nafasi ya ninyi watu nyota ya nge kuweza kufichua uwezo wenu halisi. Kwa hiyo hapa mnachotakiwa ni kujiamini. Amini katika nguvu zako za ndani na amini katika uwezo wako. Wewe unaweza. Katika upande wa fedha, fedha zinaweza kuja au kumiminika kwenu kwa njia zisizotarajiwa. Kwa hiyo kaa tayari, kuwa positive na pia jiweke tayari kwa ajili ya kupokea pesa. Na katika upande wa kiafya, watu wenye nyota ya nge wiki hii mnatakiwa kuchunga sana hisia zenu. Hisia zenu zinaweza zikawapeleka pabaya. Kwa hiyo jicontrol hisia zako kwa kufanya meditation na kukaa maeneo yenye utulivu. Itakusaidia sana kuweza kulinda afya yako. Utabiri wa nyota ya mshale. Wiki hii bwana, kwa watu wenye nyota ya mshale itawaletea hamu ya kutaka kusafiri au kwenda maeneo mapya kwa ajili ya kujifunza na kupata experience mpya. Unaweza kujikuta unaanza kazi mpya au unakutana na watu wapya. Hivyo vyote vikubali katika wiki hii, usijizuie. Na katika upande wa mapenzi, wiki hii watu wenye nyota ya mshale, mapenzi yenu yanahitaji uhuru. Yaani usikubali kubanwa banwa na mapenzi hata kidogo. Na katika upande wa kazi, kuna nafasi ya kupanua upeo wako kwa kupitia mafunzo ya ziada. Kwa hiyo jiweke tayari kwa ajili ya kujifunza vitu vipya, yani kuwa flexible. Katika upande wa fedha, mnashauriwa kuweka akiba kwa ajili ya safari kubwa mnayoipanga. Na katika upande wa kiafya, mnashauriwa kutembea au kufanya mazoezi ya nje kwa ajili ya kupata hewa safi na pia utulivu wa kiakili. Utabiri wa nyota ya mbuzi. Wiki hii watu wenye nyota ya mbuzi mtajihisi mnapata hisia za kutaka kujikita kwenye malengo ya muda mrefu. Kama ni kazi, mtajikuta mnataka kuingia katika mikataba mirefu au kuanzisha biashara ya kudumu. Na kazi zenu zitakuwa na maendeleo ikiwa mtashirikiana na watu sahihi. Kwa hiyo hapa watu wanamata sana. Je, unazungukwa na watu wa aina gani? Angalia marafiki wanaokuzunguka. Kama ni marafiki wazuri, basi watakufikisha mbali. Lakini kama ukipata watu ambao sio sahihi kwako, wanaweza kukuangusha mapema sana. Kwa hiyo hii wiki muitumie vizuri katika kuchuja ni yupi wa kwenda naye na ni yupi wa kumwacha nyuma. Na katika upande wa mapenzi, kwa wale ambao wapo single, mnaweza kujikuta mnaingia katika mahusiano mapya, na kwa wale ambao tayari wapo kwenye mahusiano au ndoa, mtajikuta mnapata msukumo wa kutaka kuimarisha zaidi mahusiano yenu. Kwa upande wa fedha, fedha zenu zinaonekana kuimarika taratibu. Yaani kama kuna biashara unafanya, kazi au chochote kile kinachokuingizia kipato, fedha zako zinaimarika taratibu. Kwa hiyo hapa uvumilivu ndio silaha kuu, usiwe na haraka. Kwa upande wa afya, wiki hii mnashauriwa kuangalia zaidi mgongo, mifupa na pia kufanya mazoezi ya kunyoosha viungo. Itawasaidia sana. Utabiri wa nyota ya ndoo. Wiki hii kwa watu wenye nyota ya ndoo, mnaweza kujikuta mnapata msukumo wa ubunifu na kujihusisha na jamii. Mtajikuta mnataka kushirikiana na watu wengine katika miradi ya kijamii au katika mawazo mapya ya kijamii. Kwa mfano kama kwenda kusaidia watoto yatima, watu wasiojiweza au burudani ya kijamii zaidi.
Katika upande wa mapenzi, mnaweza kujikuta mnapata mshangao. Yaani mapenzi yatawaletea mshangao. Mtu mpya anaweza akaingia au mpenzi wako anaweza akakuletea kitu kisichotarajiwa. Kwa kifupi naweza kusema katika upande wa mapenzi mtarajie kupokea surprise. Are you ready? Katika upande wa fedha, watu wenye nyota ya ndoo mnashauriwa wiki hii kujaribu njia mpya za mapato. Inawezekana bahati yenu ipo katika kujaribu vitu vipya. Katika upande wa afya, nyota yenu wiki hii inawataka mjipe muda wa kufanya vitu vya ubunifu. Hii itakusaidia kukuletea furaha. Utabiri wa nyota ya samaki. Watu wa nyota ya samaki wiki hii mtakuwa rohoni zaidi. Mtakuwa na hamu ya kutafakari, kusali au kuunganika na ndoto zenu. Na kwa upande wa mapenzi, ili mapenzi yenu yaweze kuimarika, nyota yenu inawataka wiki hii muwe wa kweli na kuonesha upole wenu wa asili. Kwenye upande wa kazi, mnatakiwa kufuata intuition yenu. Intuition ni ile nguvu yako ya ndani ambayo inakujulisha kitu kabla hakijatokea, au tunasema machale. Kwa hiyo isikilize zaidi sauti inayotoka ndani yako. Kama sauti inakwambia kazi hii ni nzuri, inatakiwa kuendelea nayo, basi endelea nayo. Au kama sauti inakwambia acha hii kazi, basi acha kweli. Mara nyingi intuition zenu huwa zinakuwa ni za kweli, na hasa katika hii wiki. Katika upande wa fedha, mnashauriwa kuepuka hasara kwa kuto kukimbilia uwekezaji wa haraka. Punguzeni papara. Kabla hujafanya uwekezaji au kabla hujatoa pesa, fikiria kwanza na upime kwa kina. Kwa upande wa afya, wiki hii wenye nyota ya samaki, mnatakiwa kuzingatia maji. Yaani maji, maji, maji ndio kila kitu kwako katika afya yako. Hapa ninamaanisha kwenye kuoga, kuogelea au kunywa maji mengi. Hii itakuletea nguvu mpya na kupata tulizo la kiakili. Kumbuka kwamba universe inakupa mwongozo wa kiroho, na ili uweze kupata bahati maishani inabidi ufanye vitu vinavyoendana na nyota yako, na pia uwe unaisikiliza nyota yako inasema nini. Hebu niambie hapo chini kwenye comments, wewe ni nyota gani na unahisi vipi energy za wiki hii? Usisahau kusubscribe ili tusafiri pamoja kila wiki na nguvu za universe, na pia share video hii na wale wote wapendao ili na wao waweze kujifunza. Asante sana.